Ni ajeni wase, mi naitwa Osumo Brado. Niko na kibanda ya fish, nauza samaki, mostly tilapia. Nimekuwa nikiuza samaki kutoka 2018 after niligraduate, mi ni graduate from Kenyatta University. So nilianza kuuza samaki mi na sister yangu early 28, August 2018 after unemployment. Also my sister ni P1 teacher, but alikuwa anafanya hii biz in small scale, niseme hivyo, alikuwa na kibanda ndogo. Tukamerge mi na yeye and my other sister who is also a graduate from Kemu, tukaanza kuuza hii fish tuka hapa Roasters, Thika Road Roasters behind Mountain Mall. Si uza mainly tilapia pekee, juu I think many people wanapenda tilapia juu iko na a better taste and pia iko na availability yake iko juu kushinda hizo fish zingine. Kitu ilifanya tuanze kuuza fish after my graduation in 2016, nilikuwa unemployed for a while, like 2 years. So my sister alikuanga na hii kibanda, alikuanga na hii idea, alikuwa anaifanyanga before kama side hustle, to decide kumjoin, tukatafuta hiyo jina Big Fish. Actually ni yeye alikuwa hiyo jina Big Fish ni yeye alianzishanga. Kwanga na dream kuuza fish kubwa, maybe to akuwe brand kubwa kama hizo brand zingine, maybe tuseme kama KFC. Alijiona hiyo level, so hiyo ndio hiyo jina ikakaa. Hiyo ndio behind the name ilitokanga juu ya ni ya sister yangu alikuwa anataka kuuza hiyo fish. And mostly kibanda yangu mostly imeuza juu ya Twitter. Tuliwahi post pictures ku Twitter, ikago viral. So from there watu wa internet walianzanga kuja. Mostly siku hizi nakuanga na customer wengi wa Twitter hata kushinda venye nilikuanga nao hapa around, the locals walikuwa na come. I think naweza sema Twitter imejenga biz yangu sahii mingi kushinda hivyo before, juu sahii hadi sales zangu zimekuwa kubwa sana juu ya Twitter. Mostly our clients wakikujanga hapa kutoka Twitter wanapiganga picha, wanaekanga Twitter. I think wanaitanga for the culture. Everybody mwenye amekujanga kwa Osumo Brad wanaekanga picha hapo. So naweza sema social media sana imenisaidia kwa nini? Kwa hii biz sana. Juu kitambo si kuanga social media, ama kitambo hatukuwa tumeka Big Fish kwa hizo platform za social media na sales hazikuanga hivyo kama saizi. Hata kama social media imetujenga, but watu wanakuja Big Fish juu ya quality ya fish iko hapo. Naweza sema my sister makes like good fish. Alafu haikuangi na spices mingi au weka tu kidogo like, but still bado watu huipenda. Alafu pia hiyo customer relationship, I think my sister is social, I'm also social, so inafanya watu wamekula huku fish wanarudi tena kwa frequent customers. So pia hiyo inaweza inanipeanga psyche na pesa hizi psyche. Nimekuwa na ma challenges, siwezi kataa, juu busy wewe kuanga na challenges obvious. Mwanzo tukianzanga, like the first one year, 'cause we started in 2018, the first one year ilikuanga slow juu pia turnout watu walikuwa wanashangaa hizi fish ni za Lake Victoria, ni za Chinku, ama fish ni fish inakaaje. Naweza sema fish imenisaidia juu saizi naweza lipa bill zangu, naweza niko na za kusave, naweza tumia wazazi, naweza fanya juu sahii naweza think mostly ni kama sasa ni maisha yangu yani. Mi naweza ambia wasee, as in kama uko na small startup kama hii ya kibanda, ni umaintain tu quality ya food pia ndio nayo kuwaga ni muhimu sana kwa hii nini. Fish zangu mostly juu mi hutoanga fish zangu Lake Victoria. Actually mi natoka Migori County, we are from Migori County. So fish zetu zutokanga Muhuru Bay. Saizi hatuna like lori kubwa yenye inatuletea fish on a daily. So si ugang up na fishmonger wengine, unaweza watuma fish yako, unaweza ambia huyo kadere, unamwambia utakuwa unachukuanga fish specific days, ama sasa kulingana na makastama wako, unaambia mi customer wangu bado wako hii level, wako wanatoshana hivi, so kitu unakuwa unafanya utanileteanga fish hizi siku na hizi siku na hii siku. So like kama mimi sahii nachukuanga fish mara kama tatu kwa siku. So inapatanga anakuletea fish zako, juu sahii mi sina lori, so lazima mteam up mafishmonger wengine, ndio mse akienda huko kwa lake akuja na fish zenyu zikiwa yote, juu yeye ako na lori, so inakuwa transport inakuwa cheaper. Naeka fish zangu kwa hiyo freezer nikiletewa from home, juu siwezi letewa fish kutoka Migori daily. At least hata akileta Sunday jioni Namtuma tena Weno, namtuma tena Friday. Actually hata mi ni graduate wa Kenyatta University, lakini sionangi, labda watu wengine wanaweza sema hii kuuza fish inaweza kuwa odd, but at the end of the day lazima tulipe bills. Huwezi kaa tu juu we ni uko na degree and everything, juu sasa utakaa tu kwa nyumba, lazima upate kitu unaweza kumekia do. Nilianzanga hii kitu tu kama kimchezo tu, lakini sahii naona hata heri niuze hii fish on a daily kuliko mi ni employeewe, juu naonanga iko easier, better, juu mi mwenyewe ni boss wangu, naweza make decision. Hata kama tuko na sister yangu, but bado iko unasikia hauna pressure sana, unaweza toka job uende mahali, hata ukiwa na shughuli fulani unaweza enda ufanye urudi. Wazazi wote obvious wanaweza taka watoi wao ukishawasomesha waende kampo wakaange kwa ofisi na matai and everything, lakini sahii dunia yenye tuko ama yenye Kenya yenye tuko, si kazi zote ni za ofisi. Hatuwezi kuwa sisi wote kwa ofisi, hatuwezi tegemea ofisi saa hii. 3 years tu tumekuwa patient, ikagrow. So si lazima ati ukimaliza kampo ukuwe na capital ya kama 200,000 ama 500,000 ndio bizi yako ikuwe kubwa. I think wazazi pia wanafaa kuelewa, huwezi pressure mtu, si ni yeye anapata job, huwezi pressure mtu apate job the following day after graduation. Maybe anaweza anza hustle kidogo, but later anaweza pata job, ama hiyo hustle yake inaweza shika ikuwe paying kushinda hata job alisomea. Omba mkuje Big Fish, mtest fish zetu venye ziko, at least nyi pia mjiseme. Nitashukuru sana mkikuja. Also mnaweza tufuata kwa social media at Big Fish Foods Kenya. Tuko kwa Facebook, tuko kwa Instagram, tuko Twitter. Juu pia nimesema social media ndio imejenga biz yangu, naweza penda nyi pia mkue muone, alafu mkam mtest. Pia yangu iko Thika Road, behind Mountain Mall. On your way to Thome, like the first 100, the first left turn. Ukitaka ku make deliveries ama ukitaka kuulizia more about direction, unaweza nipigia 0715 148 388. Unaweza nipata ukinipigia.
Hi friends, my name is Maureen and I'm selling fish. We have a hotel at Thika Road Roasters behind Naivas Mountain Mall. Karibuni sasa, and we sell tilapia, fresh fish. We're just known for fish. Karibuni sana anytime and you will like it. Thank you.